الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa yetu, ingawa leo darasa ilikuwa ni ya Sheikh Abdul Latif Abdul Karim, lakini amepatikana na udhuru akasema kwamba tumshikie. Kwa hivyo inshallah kwa dakika tutakazoweza tutamsikia Sheikh inshallah. Darasa yetu ya leo nataka tugusie utaratibu ambao uko wa mtu kujikaribisha na Mwenyezi Mungu. Wewe na shughuli zako na dini yako na mambo yako, lakini ujue mifumo gani na desturi gani lao unazifanya unakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu na unakuwa karibu na rehema yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi ni muhimu usipoteze wakati. Maisha ya kuishi duniani ni maisha mafupi, na pamoja na ufupi wake yana fujo jingi, fadhaa nyingi, shughuli nyingi. Lakini usisahau kwamba wewe ukiondoka hapa unahama kwenda katika maisha ya milele ambayo hayatakwisha tena. Sasa vitu vya kwenda kuishia kule, vitu vya kwenda kusaidia kule, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka hapa duniani. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, duniani ndiko kunakopandwa mbegu za kwenda kusaidia katika maisha ya akhira. Ni muhimu watu kufahamu taratibu, na ukishafahamu itakuwa ni rahisi kwako kuona wafuata lipi na kadhalika. Rawa al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi sahih iliyopokewa na Imam Bukhari kuna habari ambayo Abi Huraira alimpokea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema hivi: inna Allaha qala, Nabii Muhammad asema Mwenyezi Mungu amesema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote atakayemchokoza, atakayefanya uadui na rafiki yangu, basi Mwenyezi Mungu yuwatangaza vita na huyo mtu. Asikubabaishe wewe, asikutie dhiki. Hii dunia kuna huyu anakuchukia, huyu hapendi ufanyayo, pamoja na kwamba pengine wewe ni mfanyaji mambo ya kheri peke yake, lakini kuna hasad. Hasadi mara nyingi inavamia watu walioko katika mambo ya kheri. Wewe ni mtu wa kheri, ibada zako, misimamo yako, sadaka zako, unafanya mambo mengi ya kheri. Ukiwa na tabia hiyo huwezi kupendwa na kila mtu, huwezi kupendwa na kila mtu. Kuna hasadi sana hapo. Bwana mmoja multimillionaire amwambia milionea mwenzake, na kuona watu sana sadaka kusaidia watu kila siku, wewe watafuta watu kuwasaidia, utafilisika, utakula mchanga hapa nini? Na aliyesema anfiqu mimma razaqnakum ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu, huwezi kupata mafanikio wewe na wenzako mpaka uwe na mkono wa kutoa. Na Mwenyezi Mungu akamwambia usitoe chako, toa kile nilichokupa mimi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, usitoe chako, toa kile Mungu ambacho amekuruzuku. Toa. Program za kutoa ni nyingi, kuna zaka, zakatul mal, kuna zaka mbalimbali, kuna zaka za kina fitri na hivi na hivi, mambo mengi. Basi akasimama bwana kumshawishi mwenzake, yeye mbakhili kidogo. Alipomuona yule mwenzake atafuta mambo ya kheri, nani yatima, nani mjane, radhiyallahu anhu, Abu Bakar as-Siddiq, chakula cha wajane wale walioondokewa na waume zao ambao wamedangana katika hii dunia, hawajui watakwenda wapi. Abu Bakar as-Siddiq hakuiambia family yake, hakumwambia Aisha nifanyie hiki, akipika mwenyewe kuwapelekea, akiwa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa yeye ndiye kiongozi wa Waislamu, anaingia jikoni, anapika chakula cha mayatima na chakula cha wajane, anabeba anakwenda wapelekea. Wakati mmoja Umar bin al-Khattab alimpeleleza Abu Bakar as-Siddiq, wakati ndiye bosi wake, ndiye khalifa. Akapeleleza mambo fulani, akaona yamtia wasiwasi. Abu Bakar as-Siddiq baada ya kuondoka Mtume ndio yeye alikuwa imam, lakini Umar akampeleleza Sayyidina Abu Bakar, kila akipiga salamu ana mlango yuwatoka na yuwangia kizani iwenda. Huku mbapi Abu Bakar anakwenda? Akaona hapana, ukishafanya dhiki ile katika moyo itabidi kusengenya, itabidi kufanya hivi. Akaona dawa yake mimi huyu ni kumfuata. Siku moja akitoka Abubakar akampa gap, akamfuata nyuma, akamfuata, akamfuata. Akifika pahali kando ya mji kidogo, pana kijumba kama kibanda kibanda hivi. Abubakar akaingia mule ndani, Umar akasimama nje. Nini huyu hapa ameoa? Eh? Alfajiri zote huyu anakuja anaingia hapa kwa hivi. Akasimama muda kiasi kikubwa, amuona Abubakar yuwatoka. Sayyidina Umar akajibanza, akajificha, akamwacha Abubakar akaenda zake, akaingia yeye pale nyumbani. Akifika aona mama mtu mzima kipofu, haoni, amezungukwa zungukwa na wajukuu labuda watoto hivi. Salamu alaikum. Mama, huyu bwana aliyetoka sasa hivi wamjua?
Amwambia mimi sioni, simjui. Yuaje kufanya nini hapa? Asema kazi inamleta hapa. Wakati huo Abubakar Siddiq ni khalifa wa Waislamu. Abubakar Siddiq ana kizazi kizuri, amepata watoto kadha wa kadha, kina Muhammad bin Abubakar, Abdurrahman bin Abubakar, watoto si kidogo. Alikuwa aweza kutuma watoto wake. Binti zake Asma bint Abubakar Siddiq anaishi Madina, jirani naye. Aisha wakati huo Mtume ashakufa, wala hawezi kuolewa tena wana Aisha. Ni mwanamke yuko nyumbani, hakuweza kumwambia Aisha, nina shughuli ya kheri nataka wewe kunifanyia, lakini hakufanya. Anakwenda katika, anakuja kufanya nini hapa Abubakar? Huyu bwana hajamtaja jina, anambia huyu bwana anakuja hapa kufanya nini? Anambia bwana anafika hapa, anatupikia chakula, ananipa mimi chakula na hawa watoto, baadaye anatufagilia fagilia uchafu ulioko hapa, anachukua anatupa, anakwenda zake, mimi simjui. Umewahi kusikia head of state yuwafagia? Head of state hupika. Hivi ndio ilikuwa hali yake. Siku moja salati alfajiri, Nabii Muhammad amepiga salamu, kisha ikamtokea tu aulize, nani ametoa sadaka leo? Leo baada salati alfajr, nani ametoa sadaka leo? Umar bin al-Khattab alikuwa ameswali na Mtume. Ya Rasulullah, tumetoka majumbani tumekuja kuswali, hatujatoka hata kama tunataka kutoa sadaka, lakini hatuja, ndio hivi tumeswali na wewe umepiga salamu, ndio totoka sasa. Abu Bakar anamwambia mimi ya Rasulullah, kabla salati al-fajr Abu Bakar ashatoa sadaka. Akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani amehudhuria jeneza leo? Ya Rasulullah, kwani kukufa mtu? Umar huyo. Ya Rasulullah, hatuna habari, lakini ndio sasa tumeswali na wewe, labda tukitoka nje tutapata habari aliyekufa nani, tutakwenda kuzika. Abu Bakar amwambia mimi ya Rasulullah. Mtume akauliza tena, nani ameangalia mgonjwa leo? Umar akarudi tena kumjibu Mtume, ya Rasulullah, nakwambia hatujatoka sisi, hili guu hapa tumetoka majumbani, tumeamka tumekuja kuswali, tutamwangalia mgonjwa saa ngapi ya Rasulullah? Tumekuja hapa tuswali tumalize, basi ikiwa tumetoka sasa tuangalie. Na mambo kadha yakaulizwa. Abu Bakar kabla salati al-fajr, Nabii Muhammad asema hakuna Muislamu anayeweza kufanya mambo haya kabla ya salati al-fajr ila hungia peponi. Sasa Abu Bakar aliafiki vipi kufanya mambo haya kabla salati subhi? Asema nimetoka nyumbani kwangu, jamaa wala hawakumwacha, maripota wakamkalia. Abu Bakar kabla salati subhi umezika. Abu Bakar kabla salati subhi umetoa sadaka. Abu Bakar kabla salati subhi umeangalia mgonjwa vipi? Wamfanya vipi kazi hizi? Amwambia, nilipokuwa natoka nyumbani naja msikitini, Nilikumbuka, nilipata habari kuwa ndugu yangu Abdurrahman bin Auf hali yake si nzuri. Katika kuja njiani nikampitia, nikamwangalia hali yake. Tuenda vizuri. Katika kuja, wajua msikiti wa Mtume mpaka leo, msikiti wa Mtume jirani na Baqi, pahali pa makaburi ya Waislamu. Katika njia naja ndio niingie msikitini, nikaona jeneza inapelekwa Baqi, nikaifuata, nikazika, ndio nikarudi hapa. Sadaka mtu wa saa ngapi? Na umempa nani? Asema nilikuwa nimemchukua mjukuu wangu au mtoto wa mjukuu wake, nafikiri si mtoto wa Asma, mtoto wa nimemchukua mtoto huyu, lakini tukitoka nyumbani alichukua mkate, kulikuwa na mkate aliuchukua, nikamwacha. Tunakuja zetu msikitini, nikiingia kuna kijitoto mlangoni kiyatima chalia, hajakula tangu juzi. Nikachukua mkate nilokuwa ninampa mjukuu wangu nikampa yule. Wewe wawahi kufanya mambo namna hiyo? Hakuwahi tu, wacha ile kuwa yanaweza. Ukishakuwa wewe ni mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu hukupangia ile kheri, hukupangia, ukajikuta imekuwa easy kwako, lakini si mpaka uwe nayo azma. Kweli ndani ya pajero lako unakuja msikitini hapa ukaona jeneza latoka, waweza kuzunguka ukaenda ukazika, kisha ndio ukarudi. Kwanza utawatukana wale, kuzika sahihi, what's the problem? Ha? Si ningoja Waislamu wakatoka msikitini. Ingekuwa hivyo, wewe hujui maiti huyu kulikuwa na dhurufu gani, kulikuwa na tatizo gani la kufanya azikwe kabla salati al-fajr. Na kwa program za Madina watu wanaona wafanye wanaloweza kufanya, wakija msikitini wanakuja kukutana na Mtume, pengine atakuwa na program, pengine kuna vita, pengine kuna safari, pengine kuna jambo, pengine kuna mauidha, lakini yatakiwa uwe umejitayarisha. Ikishakuwa wewe katika fikra yako wataka kufanya kheri, watakiwa uwe na matayarisho na program zako maalum, ndipo zinapoweza kufanyika. Mtu aweza kuja kweli msikitini akaona mtu ana taabu, huyu tumemwacha hapa jana Aisha amelala hapa, huyu ni mgeni, hajui Nairobi, imebidi tumlaze hapa kwa sababu, lakini pia amepungukiwa na mbele yake ukatoa sema no, this is 1000. Ukamuuliza yeye yule fukara, una change? Una change? Unajuaje change mimi? Ah, basi tampa senti zote hizo, senti kubwa hizi, ukazika ukahepa zika. Kwa hivi hata yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuwafikia huna utaratibu wa kuyatekeleza. Kwa hivi tujaribu kupata yanayoweza kutusaidia katika mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man aada li waliya, wewe ukiwa mtu wa kheri utapigwa vita. Wewe ukiwa mtu wa kheri watakusengenya watu wa batil, watakuwa na maneno tofauti tofauti, lakini faqad adhantuhu bil harb, mimi nitateta naye yule, lisikutie tabu, endelea na kheri zako. La takhafun, msiache wale, nicheni mimi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi si udhuru ile kuhepa hepa. Sasa tunakuja katika Programu ambayo itatufanya kuwa sisi watu wa kheri. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mwanadamu mja wangu hakuna jambo analolifanya ambalo mimi lanipendeza lanifanya nimpende kuliko binadamu kufanya lile jambo ambalo nimemwambia afanye. Usende ukazuazua mambo, angalia ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ya ayyuhal some zile katika Qur'an, kila ya ayyuhalladhina amanu ikalie. Ukisoma Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, kuna kusoma na kuitia mawazoni Qur'an. Usomaji wetu mwingi huu wa kumaliza juzuu kumaliza juzuu kumaliza juzuu, hatupati nafasi ya kuipeleleza Qur'an. Wewe kama Muislamu, translation ziko, Qur'ani original iko, na watu wanavyuoni wasomi wako, nenda waambie wakuoneshe ile ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Huku mbele kuna mambo mawili, ni ama kuna amri umeambiwa ufanye au kuna makatazo umeambiwa uache. Ni kweli si kweli? Kila ukianza Qur'ani anza kuwa na notebook chako. Ukifika ya ayyuhalladhina amanu, angalia pale iliyoko mbele, hii ni sura gani, ni aya gani, weka. Mara nyingine itakuwa rahisi kwako kuzikumbuka. Wewe hukujaliwa kusoma Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wasomi wenzenu ambao wameendelea zaidi kuliko nafsi yako. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, binadamu mtu Muislamu hajakaribia, hajataka kuwa karibu na mimi kwa kitu chochote anachofanya kinachonipendeza zaidi kuliko kile nilichomwambia ni lazima. Ukiambiwa kwamba swala lazima, usikose swala. Hakuna udhuru wa kuacha swala. Swala si swala tu, ina masharuti yake, ina nguzo zake, ina sunna zake. Kwa hivi katika kuswali uwe mpelelezi na mtendaji wa yale ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haya katika swala watakiwa kuifanya. Kusujudu, wasujudu vipi? Tumepewa viungo 7 katika kusujudu. Warukuu vipi? Watu watakuwa na deni siku ya Kiyama, watu ambao walirukuu lakini hawakunyosha mgongo wao sawa sawa wakati wamerukuu. Wengine wanakwenda zaidi, wengine ambakia katikati. Yatakiwa uje uwe sawa sawa. Ukitofanya hivyo wadaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda mlipa nini? Tusikizana vizuri. Kadhalika nini la faradhi? Naenda katika arkanul Islam, naenda katika arkanul iman. Kule kuna saumu, kule kuna zaka, kule kuna swala, na kule kuna mambo kadha wa kadha katika iman. Sasa wama yazalu abdi, na anapofanya mja wangu, yataqarrabu ilayya, anapokuwa yataqarrabu ilayya, anakuja karibu na mimi, binawafil, kwa kufanya mambo ya sunna niliyoyaweka kwamba haya si lazima, lakini ni mambo ya kumfuata Nabii Muhammad aliyetumwa kwako.
Nabii Muhammad ametumwa kwako na amefanya juhudi, amefanya namna juu chini kwamba hii dini ikufikie. Wakati fulani Nabii Muhammad alikuwa na shughuli na baadhi ya masahaba zake, walikuweko masahaba wakubwa wamekaa na Mtume Muhammad. Mtume ikamtoka, wallahi natamani ningewaona ndugu zangu. Amekaa na vikosi vya mubashirina bil janna, kina Zubair bin al-Awwam, kina Saad bin Abi Waqas, amekaa na wazito. Sema natamani ningewaona ndugu zangu. Masahaba wakaruka kumwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi ndugu zako, una ndugu zako wengine wasiokuwa sisi ya Rasulullah? Akamwambia, nyinyi ni masahaba zangu, masahibu zangu, tuko pamoja. Ndugu zangu ni wale watakaokuja katika karne za mbele, hawakuniona kwa macho yao, hawakunisikia kwa masikio yao, lakini walipoambiwa hili limesemwa na Mtume, hili limeamrishwa na Mtume, hili limependekezeshwa na Mtume, hawakurudi nyuma, wakayafuata yale. Hao ndio ndugu zangu. Neno hili haswa wenyewe kina nani? Ni watu gani hao? Naam, ilitaka tuchukue nafasi ya mbele. Nabii Muhammad awaambia masahaba, nyinyi ni masahaba zangu, lakini kuna ndugu zangu watakaokuja hawakuniona, hawakunisikia, wataambiwa kulikuwa na mtume akiitwa Muhammad, na wao watasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na hawakuniona. Itapiga adhani hapa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na wao watathibitisha ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hawa ndio wanaoitwa ndugu zangu. Sasa huyu mtume ndiye aliyeleta sunna ambazo zinataka kuandamwa. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana, katika kumuigiza mtume, nyinyi kwa Mtume Muhammad muna kiigizo kizuri sana, msimuache. Tafuta, hakikisha kwamba habari hii ni sahihi au ni habari ya wasiwasi. Ukiambiwa hii ni habari sahihi, basi hakuna linalompendeza tena Mwenyezi Mungu kama kuwa mtu atakuwa mpenzi wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wama yazalu abdi, hataacha kufanya hivi mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, kujikaribisha kwangu kwa sunna. Umesikia? Na nataka ujue katika dini yote al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, ni mafungu 70 na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yataka uyajue haya mambo gani? Si swala peke yake wala si swaumu peke yake. Kuna ihsan, kuna huruma, kuna kuwaona watu kwa jicho la rehma. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi yake Al-Qudsi, anapotoka binadamu akenda masafa kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu, na ikawa wewe katika kule kwenda kumwangalia yule mwenzako hakuna jambo walitarajia kule, sio wenda kwa sababu upate jambo fulani wala jambo fulani. Nimemiss ndugu yangu, siku nyingi sijamuona. Zimewekwa swala za jamaa kwa sababu tupate kuonana. Umeswali ya dhuhuri hukumuona, umeswali al-asri hukumuona, umeswali magharibi hukumuona.
Anza kufanya wasiwasi, pengine amesafiri, unaambiwa no, is around, yuko. Kwa sababu hii au kwa nyingine, ukatoka kwenda kumwangalia mwenzako Muislamu, Mwenyezi Mungu huteremsha malaika akakufuata. Wewe nenda tu na shughuli zako, unamwangalia fulani, Mwenyezi Mungu huteremsha malaika akakufuata. Na maswali yaliyoko, kwenda kule kulikuwa na maslaha fulani, ulikwenda kuomba, ulikwenda nani, kwenda tu. Subhanahu wa ta'ala anakupa rehema zake. Unaambiwa katika sunna usiache ikiwa umekosa kabisa, huna stock yoyote, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika mambo mazuri, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, japo kwa kuonana na mwenzako kwa uso wa furaha. Mwenzako yuaja, ukafungua uso wako, ukafungua salamu zako, ukafungua haiba ya kumpokea au kumsalimia au. Wewe milango ni mingi hapa, wewe watoka hivi, umemuona hivi, ukazunguka ili muonane, ili musalimiane, ili muulizane. Haya ni mambo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni tabia ya watu kwamba hawana tabia ya kujifurahisha wanapowaona wenzi wao. Yuwaja a'udhu billahi minash shaitani, kujitia hasira wewe nini? Huyu nikimuonesha furaha bwana ataniambia ana fea. Muoneshe furaha, akikwambia ataka fea unaye, msaidie, huna mwambie sina. Sasa uso umehusishwa na nini hapa? Na wewe watu wakukunjie uso, manake na wewe huishi haja. Huyu ni fair, wewe waweza kuona makubwa zaidi. Ndivyo sivyo? Kwa hivi uzifuate zile sunna na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaishi katika dunia hii ina kumbo nyingi, visirani chungu nzima, lakini la taghdab, usikasirike. Usikasirike, usikasirike, kuwa na uso taliq wa furaha tu. Visirani, mitihani ni mipango ya Mwenyezi Mungu, wala huwezi kuiepuka. Tuelewana vizuri. Lakini kuna mtu kila pahali ana kesi. Wallahi sasa naikosa bana takbiratul ihram, miguu ingia tele bana yatawadha kule. Ala, watawadhao pia wamekuudhi. Wale wametawadha wamekuja kabla yako, au sio? Muona mtu asimama pale akienda na hasira, ampanga kuingia chooni, akiangalia milango yote imefungwa. Azunguke huku, ende huku, awaoneshe watu kwamba sina furaha nao. Salamu alaykum. Wa alaykum salam bana, salamu dhiki hii bana, banja tele bana, hakuna tokae bana, kwani waoga hawa? Au hujasikia? Si tabia za Kiislamu hizo. Sawa? Tabia zako yataka uwe. Utaona wale wapeleka magari wenye gari zao, jamu imeanza kutoka saa 3 au kutoka saa 1 asubuhi, lakini yeye atukana tu, kila akienda kidogo matusi. Wallahi Nairobi haikuwa hivi zamani Sheikh, ilikuwa piga gari lako moto uende kama rais, wewe rais.
Ndio wapelekwe mbio, wewe wajua dhiki zake alizonazo. Una tabu huko nini? Siku moja nafuatana na bwana, ni kelele bwana, wallahi Nairobi Sheikh, haikuwa hivi Nairobi Sheikh, washenzi bwana, jamu hizi na nitakwisha saa ngapi? Nikamwambia Sheikh, mimi naona una matatizo wewe. Matatizo gani bwana? Tabu yako wewe, waangalia hawa ambao wamekublock wewe. Angalia na nyuma, si una side mirror wewe. Una moja hapo, moja hapo, moja hapo. Angalia na nyuma, uangalie wale ambao wanataka hii nafasi yako. Watamani ungekuwa ukwenda mbele, umeipata hapo ulipofika wewe. Ndio tabu ya mji huu bwana. Umpanga kuishi wapi? Na akhera hukutaki. Maji bure, maziwa bure, wake bure, kila kitu. Lakini ukishikwa na homa ushashtuka. Kuinuka pia kula dawa. La ilaha illallah. La ilaha. Watakuionyesha dunia kwamba wewe humbali na kwenda. Nenda Sheikh. Ulisikia mtu ampelekwa makaburini, kaburi likamkataa. Nenda bwana, wakati wako ukifika. Tawakkal ala Allah. Tena vizuri. Wajitia dhiki, wajitia balaa, gari za kuudhi, wendao kwa miguu wakuudhi, waliojaa supermarket wakuudhi, ukija katika kaunta za kulipa waudhika. Sasa wewe mwanadamu kutwa waudhika tu, na ukiingia nyumbani kwako balaa. Hutaki mtoto akukaribie, hutaki hivi, hatuendi namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, fa idha ahbabtuhu, mtu atakayefanya niliyomlazimisha na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu asema hata uhibbahu, mimi humpenda. Fa idha ahbabtuhu, napompenda mtu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi huwa masikio yake analolisikia nalipanga mimi apate kusikia la kheri na la kumfurahisha. Wa basarahu, mimi huwa macho yake, alladhi yubsiru bihi, ambayo ndiyo anaonea. Wa yadahu allati yabtishu biha, mimi huwa mkono wake wa anachokichukua. Haya nini maana yake? Hutasikiza kila kinachomridhisha Mwenyezi Mungu, hutaangalia kila anachomridhisha Mwenyezi Mungu, na hutashika au kutoa isipokuwa kile kinachomridhisha Mwenyezi Mungu. Wajiri warijlahu allati yamshi biha, mimi nitakuwa mguu wake anaotembelea. Mguu hautakwenda isipokuwa kule anakokutaka Mwenyezi Mungu. Utapewa taufik na Mwenyezi Mungu kwenda katika analoliridhia yeye. Lakini anza wewe kwanza kujitahidi kufuata alilokulazimisha na kuendelea kufuata sunna za Nabii Muhammad. Wa in sa'alani, mtu huyu anaponiomba, la a'tiyannahu, Mwenyezi Mungu aapa nitampa atakacho. Akiinua mikono kuniomba nitampa atakacho. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, ikiwa ataka kujikinga, kuna jambo la muudhi, kuna hatari anaiogopa, akiinua mikono kwangu kujilinda, nitamuhifadhi na analo kuwa na wasiwasi nalo. Wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, mimi Mwenyezi Mungu asema sasa, mwenyewe aeleze tabia zake, mimi sikurudi rudi nyuma kwa jambo ambalo lazima nifanye. Kuna jambo Mwenyezi Mungu lazima afanye, lakini huwa ni kama yuarudi rudi nyuma sana. Taraddudi an nafsi almu'min yakrahu almauta, kumpata Muislamu hapendi kufa Narudi nyuma sana kuitoa roho yake, lakini hakuna namna. Nishalipanga, lazima watu wakae duniani kwa muda nilioupanga, waondoke waje akhera, ambapo wengi hawajui katika akhera, watuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mwapelekwa mbio na mambo ya dunia ya wakati mdogo, miaka 50, 60, 70, 80, ukipenduka 100 umekuwa mtu wa history. Alifika 100 yule tutamtaja katika waliokaa sana duniani. Ni kweli au si kweli? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima akuondoe. Amepanga ukae uondoke, anakupeleka katika maisha mazuri zaidi. Sasa Muislamu akiwa yuwafi, roho yake anaitoa, na yeye hapendi kufa, huwa anarudirudi nyuma. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa ana akrahu musaatahu masaatahu, na mimi huwa nachukia kumuudhi. Lakini mara nyingine hata kama jambo la udhi ikiwa lishapangwa liwe, ndio lazima liwe. Kwa hivi tuko katika ihsani kubwa sana na Mwenyezi Mungu, ikiwa tutakwenda katika kufanya aliyotuamrisha, kufanya aliyotuamrisha. Sikukaa ukazuazua kila siku na una vitu vitu tu. Sasa hivi wiki hizi safari zimejaa za kwenda kumswalia Mtume, mabasi na malori na matreni, hizi enda huku, hizi enda huku, nini, kwenda mswalia Mtume. Alikwambia Mtume kwamba ukitaka kumswalia mimi mpaka usafiri? Na uliambiwa na nani? Ibada zinakuja. Masahaba, ilipokuja habari ya kumswalia Mtume, iliposhuka ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii iliposhuka, masahaba walibabaika kidogo. Sisi tunajua anayeswaliwa ni Mwenyezi Mungu, lakini sasa imekuja habari kwamba yeye Mwenyezi Mungu na manabii na mitume na malaika wake huwa wanamrehemu Mtume Muhammad. Sasa kisha Mungu atuambia na sisi, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi mule muamini Mwenyezi Mungu na mtume wenu, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume na mumpigie salamu. Kijidelegation wakenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa bahati nzuri wakifika na yeye amekaa na watu katika baraza fulani pale Madina. Tumekuja ya Rasulullah, tuna habari sisi, mambo ya kukusalimia twajua. Assalamu alayka ya Rasulullah, jambo ambalo tumelizoea, lakini tumpata habari kuna aya imekuja kwamba wewe waswaliwa. Waswaliwa vipi? Tutawadhe, tulekee kibla, tufanyeje? Mtume akapozi kwanza, akawaambia kuniswalia mimi ni hivi, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu Nabii Muhammad na jamaa zake, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kama hivyo hivyo ulivyofanya kwa Ibrahim na familia yake, na mtume naye mfanyie hivyo. Tusikizana, aya impanda. Sasa kuniswalia mimi ni kusema hivyo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin. Sasa neno hilo mpaka ukaliseme Lamu. Naam, kusema neno hilo mpaka usafiri uende Kampala ukatokwe na majasho kama takateza kama tesa hapa hapa, sio wacha kutusumbua. Hivi ndivyo Mtume anavyosaliwa sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ameishi, amesaliwa na watu wake, amesaliwa na masahaba zake, amesaliwa na wanawe, amesaliwa na watu kadha wa kadha. Hata siku moja hawakumshauri, basi baba, wajua wewe uzaliwa Maka, tunataka kwenda kukuswalia pale kitovu kilipokatwa. Swala ya Mtume imeshuka Madina, Mtume answaliwa Madina, ameanza kuswaliwa Madina, watu wamemswalia Madina. Fuata aliyokuambia Mungu kufanya, salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kuisha kazi. Sijui kama tufahamiana. Sasa kwenda kuongeza, lazima katika kumswalia Mtume pawe na tabaruku. Hii sasa ndio ileta shida. Hii tonge hii ndio iliyotuletea matatizo makubwa. Wali wa Mtume bwana, utauacha vipi wali wa Mtume? Wali upike wewe, ukoroge wewe, uchangamshe wewe, ule wewe, mba Mtume. Kwa nini kusema maneno ya ki uongo uongo namna hii? Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuweka pahali hapo tutakapotii kufuata, na kila jambo ambalo umelisikia ni sharia limeshuka, litafute lilifanywa vipi na mwalimu wetu mkubwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alieleza vipi yeye mwenyewe, ilifanya vipi, wakati gani? Khudhu anni manasikakum, ibada zenu chukueni kwangu, hamna nafasi ya kuzua lenu. Wama kana rabbuka nasiya, Mwenyezi Mungu si kwamba amesahau. Sasa mjuzi ni hivi habari ambazo ziko sasa hivi, nasikia watu wamiminika Malindi, watu wanaenda Malindi. Kuna nini Malindi? Malindi tunakwenda kusherehekea maulidi ya Malindi, yamefika miaka 100, yametimiza miaka 100. Allah, si tunaona yameanza wakati wa Mtume, kumbe juzi miaka 100. Watu wa miaka 100 wa hai wako hakuna. Sasa jambo lilokuja katika miaka 100 ni mtume gani aliyeliweka? Sijui kama. Assalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ndugu zangu, inshallah kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu atamuondolea, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu atampa shifa, kila mwenye ufukara Mwenyezi Mungu atampa utajiri, mwenye biashara yake Mwenyezi Mungu atambarikia biashara yake, au mwenye kazi yake Mwenyezi Mungu atambarikia kazi yake. Ambaye hana kazi hana biashara, Mwenyezi Mungu atampa muradi utakaokuwa wa kheri katika maisha yake inshallah. Yoyote katika sisi na wenzetu Waislamu mwenye deni ambayo yamsumbua, inshallah Mwenyezi Mungu atakilia subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mazuri yote na atuondolee maafa yote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nafurahi kuwapa habari nzuri Sheikh Abdul Latif yule pengine atataka kuendelea, kwa hivi msubirini, atasema mwenyewe. Mimi naona kama wajibu wangu ninamaliza.
Sallallahu alayhi wasallam.